Hatimaye Forbes wametoa orodha ya mwaka huu 2019 ya mabilionea 20 barani Afrika. Katika maelezo yao wamesema kwamba idadi ya mabilionea imeshuka kutoka 23 ilivyokuwa mwaka jana hadi mabilionea 20, yani watatu wameshuka chini ya bilioni 1. Kwa hiyo katika orodha ya leo ya mwaka 2019 kuna mabilionea 20 peke yake, lakini pia wengine wamepungua kidogo utajiri wao. Kwa mfano kama Aliko Dangote ambaye bado anashikilia nafasi ya kwanza katika orodha hii kwa miaka 8 mfululizo akiwa na utajiri wa dola bilioni 10.3. Hata hivyo umepungua, na hii wanasema ni kutokana na kushuka kwa thamani ya hisa za sementi yake ya Dangote. Kwa hiyo Dangote bado anaendelea kuwa namba 1 katika orodha hii ya mabilionea Afrika. Nafasi ya pili inashikiliwa na Mnigeria mwingine ambaye anaitwa Mike Adenuga ambaye ana utajiri wa dola bilioni 9.2. Huyu anamiliki kampuni ya simu ya Globacom, tajiri kabisa, pamoja na biashara zingine. Nafasi ya tatu imeshikiliwa na South Africa anaitwa Nick Oppenheimer ambaye yeye utajiri wake ni dola bilioni 7.3. Wanafuata wengine hapa Tanzania ambaye ameingia ni Mohamed Dewji ambaye yeye sasa hivi amekamata nafasi ya 14 akiwa na utajiri wa dola bilioni 1.9. Kwa hiyo inaelekea kuwa mbili huko. Utajiri sio wa kuchezea huu, dola bilioni 1.9 ndio utajiri wa Mohamed Dewji, na hivyo kamata nafasi ya 14 katika orodha ya mwaka huu. Wanawake pia wamo wawili. Kuna binti wa aliyewahi kuwa rais wa Angola Jose Eduardo dos Santos ambaye jina lake ni Isabel dos Santos, ambaye yeye utajiri wake pia ni dola bilioni 2.3 na hivyo kamata nafasi ya 8. Mwanamke mwingine ni Mnigeria aitwaye Folorunsho Alakija ambaye utajiri wake ni dola bilioni 1.1. Yeye yuko kwenye biashara ya mafuta. Kwa hiyo ndio orodha mpya ya Forbes ya matajiri Africa's Billionaires mwaka 2019. Lakini ukiangalia hapa kwa umri, Mo Dewji ndio bilionea mwenye umri mdogo zaidi akiwa na umri wa miaka 43. Halafu mwingine ambaye ni mdogo anaweza ni Isabel dos Santos, umri wa miaka 45. Lakini kwa wote kabisa Mo Dewji bado anaendelea kuwa bilionea mwenye umri mdogo zaidi Afrika. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.